Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Yahya Mhata, mbunge wa jimbo la Nanyumbu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka 2022/23 Wizara ilipokea jumla ya maombi 8 kutoka kwa wananchi wa vijiji vya Mchenjeuka, Lukula, Masuguru, Marumba na Mpombe walioathiriwa na matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu katika halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu. Baada ya taratibu za malipo kukamilika, mnamo tarehe 21 Machi 2023, Wizara ilifanya malipo ya kifuta jasho ya shilingi milioni 5,160,000 kwa wananchi 7 wa vijiji vya Michenjeuka, Lukula, Masuguru na Mpombe walioharibiwa mazao. Aidha, mwezi Machi mwaka huu Wizara ilipokea maombi mapya 12 ya wananchi wa vijiji vya Nanyumbu na Marumba ambayo yanaendelea kushughulikiwa kwa ajili ya kuandaa malipo.
Mheshimiwa Mhata.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, naomba niulize maswali yafuatayo. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu anazozieleza naibu waziri si sahihi. Takwimu ambazo ninazo za waathirika wa wanyama waharibifu ni zaidi ya watu 200. Je, waziri yuko tayari kumwagiza afisa wake aliyopo pale Masasi aende akafanye mapitio mapya ya waathirika wote walioathirika na wanyama waharibifu hasa tembo katika kata ya Sengenya, kijiji cha Mkumbaru, Chinyanyila, Igunga, kata ya Nangomba, kijiji cha Chiuve, kata ya Lumesule, kata ya Masuguru. Takwimu hizi si sahihi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo naomba waziri afanye hayo kama nilivyomwelekeza. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, fidia wanazolipwa waathirika ni ndogo kuliko hali halisi ilivyo. Waathirika hawa wanaopoteza maisha yao fidia ni ndogo, wanaopata ulemavu fidia ni ndogo, na wanaoharibiwa mashamba yao fidia ni ndogo. Je, waziri yuko tayari kuleta mswada hapa wa kurekebisha viwango hivi ili wananchi walipwe haki sawa kulingana na hali halisi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ali Yahya Mhata, mbunge wa Nanyumbu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimuombe Mheshimiwa mbunge kwenye hili swala la takwimu nitazichukua kutoka kwake, lakini pia tutaenda kuhakiki upya katika maeneo hayo ili wananchi waweze kulipwa stahili yao. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye upande huu wa fidia, sheria ya mwaka 2011 iliyopitisha kifuta machozi na kifuta jasho ilikuwa na madhumuni ya kumshika mkono mwananchi, lakini ukiangalia namna ya kufidia, mfano maisha ya mwananchi ambaye amepoteza ni ngumu sana kufidia, au mtu ambaye amepata ulemavu. Hivyo sheria hii ilipitishwa kwa ajili ya kumshika mkono mwananchi kama kumuonyesha kwamba serikali iko pamoja naye. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, katika bunge lako hili mwaka jana tulipewa maelekezo ya kuipitia upya kanuni yake inayohusiana na masuala ya kifuta machozi na jasho, na hivi karibuni tutaileta katika bunge lako hili kwa ajili ya kuipitia ili tuweze kuongeza kiwango hiki na kanuni zirekebishwe. Asante.
Pareso.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Endapo ikitokea mwananchi ameua tembo au gari limegonga tembo au mnyama yeyote, faini anayotozwa ni kubwa sana. Lakini ikitokea vinginevyo kwamba mnyama amemuua mwananchi, ameharibu mazao yake, sheria haimpi haki mwananchi. Je, nini kauli ya serikali kubalance haya mambo ili kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata haki yake ndani ya nchi yake?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Pareso, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tutambue kwamba hawa wanyama ambao tunao katika nchi yetu ni rasilimali za taifa na wanalindwa kisheria kama ambavyo tunawalinda wanadamu. Na tutambue kwamba changamoto hii ya wanyamapori wakali na waharibifu imeanza hivi karibuni.
Miaka ya nyuma wanyama hawa walikuwa wanaishi kwa uhuru na salama kabisa, na hatukuwahi kuwa na changamoto hizi. Kwa hiyo ukiangalia mahitaji ya ardhi, ongezeko la watu, tumeendelea kusogea katika maeneo haya. Hivyo tukisema leo hii changamoto hii tuielekeze kwenye faini, mzigo ni mkubwa sana kwa serikali, hautaweza kugharimia hasara ambayo itaweza kujitokeza. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha wananchi kwamba tusiendelee kuyasogelea maeneo haya, na ndio maana kanuni hii ilitungwa kwa wale ambao wanyama wamewafuata, basi tunawashika mkono ili kuhakikisha kwamba serikali inaonyesha kwamba iko nao.
Waziri anasema msijenge nyumba zenu kwenye korido za wanyama.